Moja kwa moja haifai kutumia ujanja. Kuna hali fulani unaweza tumia ujanja. Wakati wa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi rahimahullah, kwa sababu si kafiri, ni Muislamu, yeye ndo kiongozi pekee wa Kiislamu alioua Waislamu wengi, tena alioua wasomi wengi. Sawa. Kuna kijana mmoja Hajjaj ibn Yusuf aliamua auawe, huyu auawe. Sasa mamake kabla kijana haijafika hukumu ya kuuawa, alituma barua kwa Abdul Malik ibn Marwan, ambapo kwamba ilikuwa ndo rais. Hajjaj alikuwa ni kama governor, yeye ni rais. Akatuma barua kwa Abdul Malik ibn Marwan, akamwambia Abdul Malik ibn Marwan, kijana wangu ataka kuuliwa na Hajjaj dhulman, hana makosa. Yule Abdul Malik ibn Marwan, kwa sababu yompenda zaidi Hajjaj, akajibu, akaandika barua akasema, bas mimi sisemi Hajjaj amuue wala sisemi Hajjaj amuache, lakini naamrisha itafutwe kadhi, ichukuliwe chombo ambapo kwamba ndani itaandikwa ndio auawe au la si uawe, alafu ifanywe hivi, yule kijana afanyeje? Achukue moja wapo, akipata ndio auawe basi auawe, akipata la si uawe awachwe. Unaonaje hiyo? Hii ndo beti nzuri, utafanya beti kweli hapo? Basi yule mamake kijana akajua, mtoto wangu mimi lazima atauawa tu, hawezi chomoka, maanake huyu vile ana hamu ya kumuua, lazima atamuua. Yule kijana akamwambia mamake, bwana mama, lala vizuri bila wasiwasi, mimi najua nitatumia ujanja gani nichomoke katika mtego huo. Sasa alijua kwamba Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi ataweka zile karatasi ndio uawe ama la si uawe. Akasema hapa nikichukua kama nitaanguka ndio uawe na uawe, hakuna msamaha. Sasa alipofika siku ya kuchukua akatumia ujanja. Ametumia ujanja gani? Kama wewe ungetumia ujanja gani? Ungeswali sana usiku Mungu alete muujiza, si ndio? Yule kijana aliokota ile karatasi pale, baada ya kuokota hakumpatia kadhi afungue, aliimeza. Alifanyaje? Sasa kadhi akashangaa, mbona ummeza? Akamwambia kadhi, bwana usina wasiwasi. Si moja imeandikwa ndio uawe, nyingine imeandikwa la asiuawe. Sasa wewe angalia iliyoko katika chombo. Ile utakaopata hapa basi jua niliomeza ni kinyume na hiyo. Jua niliomeza ni kinyume. Akiangalia pale kapatikana ndio auawe. Bimaana amemeza kinyume na hiyo, si ndio? Akaulizwa mbona ufanya hivyo? Sasa mimi namjua Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi ameweka zote mbili ndio auawe, zote mbili. Kwa hiyo ningechukua hii bado ungeuawa, ningechukua hii bado ungeuawa. Sasa njia pekee ya kujulikana, kwa sababu yeye angetoka mbele ya umma na mbele ya kadhi aseme la, zote nimeweka uawe, angeonekana yeye ana khiana, si ndio? Sasa alijua huyu jifanya mjanja na mimi ujanja na ujua, akameza moja, hawezi fanya operation ikatolewa. Sasa yeye kadhi hukumu, ikiwa impatikana ndio uawe, iko tumboni ni vipi? Kadhi akasema afai kuuawa. Kwa hiyo bana, kuna sehemu ambapo kwamba kidogo ujanja utatumia, lakini sehemu ambapo kwamba ni mambo Allah amekukataza wachana na ujanja, mambo Allah amekuamrisha wachana na ujanja, tekeleza vile vile inavyotakiwa, sema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Nilipopatia.
MBTV, dira ya maisha yako.